Kama kawaida bana, sisi ni kukuhabarisha matukio mbalimbali yanayozungumzwa sana mtaani. Leo tumemtembelea Mama Hadija bana, tumebahatika kuonana naye bana, yupo nyumbani kwake. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Habari ya siku nyingi, habari ya yale matukio yenye kutisha mtaani.
Nzuri. Kwa mimi nimekuwa mtu wa maajabu, maana natisha mpaka mtaa mzima.
Bana, kuna matukio hayasimuliki, sijui yanaendeleaje, lakini yale matukio yako mtaani.
Matukio yangu yanaendelea tu kama kawaida, maisha yanaendelea.
Mama Hadija, bila kupepesa, bila kupoteza muda, kuna hili tukio ambalo inasemekana kuwa wewe ulilifanya na tukakutafuta, hatukupata nafasi ya kuonana na wewe, lakini leo tumeonana na wewe, inabidi tukuulize hili tukio la wewe kutembea na mume wa mwanao, yaani Juma, mume wa Hadija, limekaa vipi?
Nilijua tu yatakokujia ni hayo hayo. Maana mtaa mzima hakuna story nyingine, story ni hiyo. Mama Hadija katoka na Juma, Mama Hadija katoka na Juma. Mimi nimeshachoka. Mimi huyo Hadija mimi kashanichosha sana kumsingizia mimi nitoke na Juma. Hivi mimi na akili zangu timamu, mtu mzima mimi nikoseani nitembee na Juma kweli? Hivi inawezekana? Mbona ananivunjia heshima sana huyu mtoto? Yaani katendishe mtaa mzima huko. Mama yangu, mama yangu, yaani anatokaje sijui na Juma? Mimi namwachia laana.
Watazamaji wanataka kujua ni kweli ulitembea na mume wa mwanao au ni maneno tu?
Mimi nahisi itakuwa maneno. Mimi siwezi nikatoka na Juma. Hivi mtangazaji nikuulize. Hivi kabisa kwa akili zako timamu, mimi naweza nikatoka na mkwe wangu? Halali ya mwanangu kweli mimi naweza nikatoka naye?
Inategemeana na mazingira.
Ah, sio kweli. Baba Hadija si yupo. Baba Hadija naye.
Lakini Baba Hadija nasikia yupo kijijini kabisa huko na wewe upo mjini, na sijui huu ni mwaka ngapi upo hapa mjini. Labda ilitokea ni bahati mbaya, tunafahamu na hata Biblia imeandika inasema moyo u radhi lakini mwili u dhaifu. Labda mwili uli, si unajua tena kuna ashki za mwili.
Akshi za mwili zikinipata nikisikia hamu hamu, mume wangu mwana lumango sio mbali. Na ule hata ifike 10,000. Napanda zangu gari naenda namaliza shida zangu narudi. Kwa ya nini kwanza nijichoshe mpaka nipande gari niende huko? Nao vijana wangu wazuri tu wa kazi, anekula ugali akashiba, akakamua vizuri, akatoa jasho mpaka nikaelewa show. Ya nini mimi nitoke na Juma? Sijaona huko kote mtaani. Vijana wote wanaonitongoza mimi huko nisiwakubalie.
Kwani Mama Hadija, vijana wanakutongoza au wewe ndio unayewatongoza vijana?
Natongozwa, kwani nina ubaya gani mimi? Nimezeeka mimi? Na mvi mimi, nikienda chooni naenda na panga. Siendi hata na panga, natongozwa vizuri na wananifuata wenyewe vijana. Wananifuata, oh Mama Hadija sijui nini. Mimi nishindwe kuwakubalia hao, kama nina mzangu nikawakubalia, mambo yakaenda, niende nikatembee na Juma. Basi utakuwa wazimu. Yaani Hadija ananitafuta. Yaani Hadija ananitafuta. Kipo anachonitafuta.
Lakini Mama Hadija, hizi habari zimethibitishwa. Yeye mwenyewe anasema aliwafuma ndani kabisa, yani ndani kabisa mkiwa faragha. Lakini je, aliona vibaya au alikosea?
Yaani Hadija yeye tu hamjamuelewa kwenye mawazo yake. Yeye Hadija mimi siku ananifuma. Mpaka yeye anasema sijui Juma, sijui Juma. Mimi hajanifumania na Juma mume wake. Kuna mwanaume huyo ambaye anatuchezea sisi akili. Kama uko hujui sasa leo ndo nakutrendishia. Huyo mwanaume huyo mimi nilikuwa sijui kama anatoka na Hadija. Mimi nilikuwa ni mpenzi wangu. Mimi nikiwa nyumbani nimekaa hivi, huyo kaka nikimpigia simu, leo Hadija yupo, utakuja uje umuone mwanangu. Mimi nilikuwa sijui kama wanajuana. Ananiambia mimi sitokuja, dharura kibao, yani maneno mengi, haji. Yaani yeye siku haji kabisa akisikia Hadija yupo. Lakini mimi nikawa naona kawaida, nilikuwa sijajua kinachoendelea. Sasa mwisho wa siku kuna mtu mimi ndo akanitonya, na ndio hiyo siku ambayo Hadija kaja kanikuta naye huyo mtu. Yeye anaposema mimi natoka na Juma, natokaje mimi na Juma wakati najua Juma yeye kaolewa naye harusi kabisa. Nimesherekea. Mimi si nitakuwa mwanga zaidi ya mara 5. Maana hapo yenyewe mwanga. Tena niwe mwanga tu tena. Yaani yule mtoto kanichosha, ananivunjia heshima. Yeye anataka afiche ukweni kwake wasijue kinachoendelea, kama yeye ana bwana mwingine nje, Anamtundishia mimi umbea wangu mimi. Sasa mimi naye namtundishia. Na kinachofuata sasa hivi, yani Hadija ataokota tu makopo kinachofuata.
Kabla hatujaenda mbali, kabla hatujafika sehemu, nikurudishe nyuma kidogo. Huyu Juma yupo wapi hivi sasa?
Huyo Juma yenyewe sijaonana naye miezi kibao. Leo hii mimi aseme mimi nimetoka na Juma hii juzi juzi tu nimemfuma. Huyo Juma alikuwepo wapi? Juma mimi mwenyewe hata sijui yuko wapi. Yeye mwenyewe pia ukimuuliza hajui hata huyo mume wake yuko wapi. Leo hii aseme mimi ninatembea na mume wake. Basi nilikuwa natembea na kivuli. Maana naona ananichosha tu. Yaani mtoto hana adabu hata. Anakuja hapa nyumbani ananitukana, ananichamba mimi, ananiona kama sijui mtoto mwenzie. Na kusema yani wewe ungekuwa shoga yangu nikakuzaba vibao. Hivi kweli wewe mtoto mdogo kuniambia mimi maneno kama haya? Sasa nataka laana yule. Na nitamwachia laana kinachofuata.
Kwa hiyo Mama Hadija, sisi hatujathibitisha habari za wewe kutembea na mume wa mwanao. Je, ni kweli mmechangia mume, mmechangia bwana wewe na mwanao?
Sijachangia bwana mimi.
Yeah.
Tena akae kwa kutulia yule mtoto. Na hao watu wanaosema maneno maneno kwamba sijui Mama Hadija anajizalilisha kutembea sijui na mkwe wake, wanikome. Mimi siwezi kutembea na Juma. Na huyo Hadija yani dawa yake iko njiani tu.
Na je, huyo bwana ambaye amewachanganya yeye ni nani?
Mpumbavu mmoja tu huko.
Sasa si ndio mmechangia?
Sijachangia naye mimi. Mimi nilikuwa sijui. Yeye kumbe ndo anafanya sisi tuna share. Mimi nilikuwa sijui. Mimi mtu mzima na akili zangu kweli, mimi nikatembea na nanilio. Na mkwe, najua kabisa huyu anatembea na mwanangu na mimi nikatembea naye.
Kwa hiyo mmetembea naye bila kujua.
Ndio kilichotokea.
Kwa hiyo sasa wasikuonee wala Hadija asikuonee.
Wasinionee mimi kunitunisha maneno ya umbea mtaani, yani imekuwa yani hata kwenda dukani pia naona aibu. Yaani hata nikikatiza mtaani, yani yule mama hana hata haya, muone ule uso wake mpaka mimi natukana na watu. Hivi huo mama huwezi kujishikilia. Kutembea na watoto wadogo haitoshi. Umeamua pia utembee na mkwe wako. Hamu hizo hamu gani?
Wewe unavyohisi kati yako wewe na Hadija ni nani aliyetangulia kutembea na yule bwana?
Mimi yule nilikuwa natembea naye mimi. Nilikuwa sijui kama Hadija nini anatoka naye. Mimi nilikuwa sijui hilo yani. Kila nikikaa mimi kwenye maisha yangu nilikuwa sijui. Mama mmoja tu shoga yangu ndo kaja kunitundishia umbea. Kaniambia bwana hilo nini lio gumegume lako hilo huyo kijana wako huyo anawachanganya. Mimi nikamuuliza, kwani wewe unatembea na Hadija? Oh, mimi sijui na nini. Sasa ile mimi kumwacha yeye kaona vile hela hazipati tena sijui. Ndio kwenda kumwambia Hadija hamtaki sijui na nini, ndio Hadija naye kapewa umbea na kukataa kwa sababu mama yako sasa hivi hampi hela, ndio kuja kunichapa mimi.
Kwa hiyo unamsifia vipi huyo bwana ambaye amewachanganya wewe na mwanao? Anaweza au basi tu ni bahati mbaya imetokea?
Anaweza wapi bwana? Mimi nilikuwa namstiri tu yule. Nilikuwa namstiri kijana kachoka choka na maisha, kwa hiyo mimi nilikuwa namwezesha. Sasa naona alikuwa ananipanda kichwani. Mimi nikampiga kibuti.
Mama Hadija, kwa nini unapenda sana vijana? Hawa vijana tena vijana, yaani wanasema watoto wadogo wadogo, hawa vijana wana nini labda? Kwa nini sio watu wazima?
Hivi mtangazaji, wewe uliona wapi gari bovu likasukumwa na gari bovu lenzie?
Kwa hiyo wewe ni gari bovu?
Mimi gari bovu siwezi nikasukumwa na gari bovu. Lazima nitafute gari ambalo zima likienda huku nyuma linanivuta mimi. Jitu linasinzia huku na mimi nisinzia huku kweli. Ah, sio kweli.
Mtazamaji, huyo ni Mama Hadija bana, amethibitisha kwamba kweli wamechangia bwana, lakini bwana mwenyewe sio Juma kama watu wanavyodhania, ni bwana mwingine kabisa. Mama Hadija, kuna watazamaji wanakutazama hivi sasa, neno moja kwao.
Wasinichukie tu, mimi naona wananielekea tu chuki, uniambie mimi mtu mzima najizalilisha.
Bana, msimchukie yeye, hajidhalilishi, yupo katika kuenjoy maisha, si ndio hivyo mama yetu?
Na enjoy na naipenda tabia yangu.
Bana, anaipenda tabia yake. Nani mna jambo lolote la kuweza kumshauri, mnaweza mkamshauri mama yetu, huwa ni msikivu, anaweza akawasikia na akayafanyia kazi. Panapo majaliwa bana, tutakujuza nini kinachoendelea kati yake yeye na mwanae ambaye wamechangia bwana. Asante, endelea kukua pamoja nasi.